Askofu Dr. Alex Malasusa ametoa wito kwa wachungaji na watendakazi wa kanisa hilo kuthamini michezo na mbio za hisani mbalimbali zenye kuleta matokeo chanya ya kiroho na kimwili. Vijana nchini wamekumbushwa kusimama na Mungu katika maisha yao kila wanachokifanya, kwani bila hivyo watajikuta katika sintofahamu kubwa ya kimaisha kwa kuwa ulimwengu umebadilika. Mkutano mkuu wa 11 wa Umoja Kiinjili wa Kimisioni UEM umehitimishwa kwa maadhimio makuu matano ambayo ni pamoja na kuendelea kusimamia haki, amani, ustawi wa jamii. Na chama tawala nchini Malawi, Malawi Congress Party MCP, kimedai kuwepo kwa dosari katika zoezi la kuhesabu kura katika takriban nusu za wilaya za nchi hiyo baada ya uchaguzi wa wiki hii. Habari za sasa mtazamaji, ninakukaribisha katika Upendo TV Habari. Jina langu ni Jilen Sikawiche. Nitakuletea habari za kitaifa na habari kutokea mataifa mbalimbali, na hapo baadaye utakujia hapa utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Na tuanze na habari kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Alex Malasusa ametoa wito kwa wachungaji na watendakazi wa kanisa hilo juu ya kuthamini michezo na marathon mbalimbali zenye kuleta matokeo chanya ya kiroho na kimwili, huku wakizingatia Jumapili ni siku ya ibada na siyo vinginevyo. Amesema hayo wakati wa kuhitimisha mbio za hisani marathon ya katika ushirika wa Ununio wa KKKT Dar es Salaam Mashariki na Pwani jijini Dar es Salaam, ambapo amesema sharika na mitaa zinatakiwa kuweka utaratibu mazoezi wazee na watoto ili kuwaweka karibu na kanisa sambamba na kuimarisha afya zao.
Wazee katika sharika zetu tusiache, na wachungaji, mabaraza, twawekee vitu kama hivi. Wazee wanapenda, lakini pia vitaendelea kuwachangamsha na kuwaimarisha miili yao. Niombe walimu wa Sunday School na hasa mwenyekiti wa malezi, ninyi ndio muwe mnakumbusha marathon ya watoto. Na marathoni zetu sisi ni siku za Jumamosi, sio Jumapili. Maana kumezuka mtindo sasa marathoni za Jumapili, na sisi tumeuona ule ni mtego wa kukosa ibada. Kwa hiyo mimi nimewapongeza ninyi ambao mmefanya leo. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kama inaruhusiwa na wataalam, basi hata Jumapili jioni tunaweza tukafanya hivyo.
Katibu mkuu wa dayosisi hiyo Goodluck Nkini amesifu mwamko na hamasa kubwa ya shirika Ununio na shirika jirani, akiomba umoja udumu ili Yesu aonekane, huku mkuu wa jimbo hilo Mchungaji Jacob Mwangomola akishukuru uongozi wa dayosisi kwa kujitoa hata kukamilisha jambo hilo kwa ukamilifu wake.
Na niwapongeze wale wa kilomita 15. Ni ajabu, yule wa kilomita 15 ndio aliyetangulia kufika hapa. Wakati mimi nimekuja hapa, wa kilomita 15 alishafika na wa kilomita 10 ulikuwa hapo ambao alitutangulia. Lakini yote kwa yote tujipongeze wote, hata wale ambao hatukuenda, tulimalizia mazoezi yetu hapa. Kwa kuwa tulichokifanya tumemtukuza Mungu wetu. Yaani tulivyokuwa tunaonekana barabarani tunafanana, alafu tunaonyeshwa kwa sura yetu ya Kristo. Tumefanya jambo kubwa sana la ibada leo, sio tu kufanya mazoezi.
Nitoe nafasi hii kwa heshima na shukurani kwa Mungu wetu, Baba yetu ambaye ametupa miguu na afya njema ya kuweza kutembea katika kilomita zilizotajwa 15, 10 na kadhalika. Hili linampendeza Mungu sana kwa ajili ya fitness katika afya zetu na umoja, ushirikiano, upendano katika jambo hili muhimu kabisa na adhimu katika ushirika wetu na katika jimbo letu la Kaskazini, Dayosisi ya Mashariki na Pwani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Mchungaji kiongozi wa ushirika wa Wazo Hili ambaye pia anatunza ushirika wa Ununio Herman Kiporoza amesema licha ya kuwakutanisha pamoja na kufanya mazoezi, pia wamedhamiria mbio hizo kuwafungulia mlango kupata fedha kwa ajili ya maendeleo ya ushirika huo, huku mchungaji wa kamati ya maandalizi akiwashukuru washirika na wafadhili.
Msingi mkubwa wa tukio hili Umejengwa kwenye wazo letu la kutuleta pamoja. Kupitia kamati yetu ya usharika na baraza la wazee tulitafakari vitu ambavyo vitatuleta pamoja kama usharika, matukio ambayo yatatutambulisha kwenye jamii yetu inayotuzunguka, lakini matukio ambayo yatatuleta pamoja sawa na ile Zaburi ya 133 anaposema jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Sasa kwa umoja, moja ya mambo ambayo yanafanya walio pamoja wakawa kwa umoja ni matukio, na sisi tuliona tukio hili la Fun Run ni miongoni mwa matukio yatakayotuleta pamoja katika harmony iliyo nzuri.
Kwa niaba ya kamati ya kuratibu shughuli hii, tunapenda kuwashukuru sana wadhamini wote ambao wamejitoa kwa ajili ya kudhamini fun run yetu hii ya 2025. Tunapenda kabisa kipekee kumshukuru mgeni rasmi, mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, baba yetu Dr. Alex Gehaz Malasusa.
Na baadhi ya washirika wameshukuru uongozi wa kanisa kwa kuandaa mbio hizo na kutoa wito matukio kama hayo yawe endelevu kwa kuwa yanaimarisha umoja.
Nimekimbia kilomita 5 kwenda na kurudi, namshukuru Mungu. Sikutegemea lakini nimeweza. Nimependa, ni kitu kizuri sana, natamani kirudiwe tena.
Na nimekimbia kilomita 10 na ninawakaribisha wengine waje kwenye hii kitu kinaitwa Fun Run katika kanisa Ununio KKKT, na ninapenda wengine washiriki.
Mazoezi ya leo yalikuwa mazuri sana, nimekimbia kilomita 5 na zilikuwa nzuri sana na tukapata kuchangamsha mwili vizuri.
Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ambayo ameifanya, imekuwa siku njema kwetu. Tumeweza kupata muda wa kufanya mazoezi, kukutana pamoja na kukamilisha kilele cha msimu wa familia pamoja na malengo mengine ya usharika. Mimi mwenyewe nimekimbia kilomita 10 pamoja na wenzangu, tumefurahi, tumemtukuza Mungu, lakini tumepata muda wa kuimarisha afya zetu.
Na tuelekee kule mkoani Pwani. Askofu wa kanisa la Anglican Tanzania Dayosisi ya Dar es Salaam, Askofu Jackson Sostenes amewakumbusha vijana kusimama na Mungu katika maisha yao kwa kila wanachokifanya, kwani bila hivyo watajikuta katika sintofahamu kubwa ya kimaisha, kwa kuwa ulimwengu umebadilika na kugubikwa na imani nyingi zisizoeleweka. Amesema hayo katika kongamano la 4 la vijana lililofanyika Bagamoyo mkoani Pwani, likiwa na ujumbe usemao badilika kwanza ubadilishe wengine, ambapo ameongeza kuwa vijana wanapaswa kuwa na uangalifu, kwani dunia ya sasa iko katika mabadiliko makubwa ya teknolojia na usasa. Bila umakini wanaweza kujikuta katika njia zisizo sahihi.
Kwa sababu Mungu anatutoa kutoka utukufu hadi utukufu na nguvu hadi nguvu. Pia kongamano la mwaka huu limeandaliwa likiwa na malengo na kwa sababu ya mada ambazo zimefundishwa. Kwa mfano, mada ambayo inaendelea kufundishwa sasa hivi ni mada inayozungumza kijana na uchumi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tuone kwamba vijana hata kama kuna changamoto ya ajira, kuwepo na ari ya kuwa wabunifu na kujiajiri wenyewe, lakini pia walioajiriwa pia kufanya kazi katika hali ya ufanisi zaidi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kuna uchumi wa vijana wetu ukiendelea kukua, lakini pia kuna mada itafundishwa ambayo itagusa katika maeneo ya kijana na maono. Kwa hiyo tunaamini kwamba vijana ambao wapo ndani ya kanisa watakuwa ni sehemu ya chachu kuwafanya vijana wengine kuweza kuishi wakiwa na maono mbalimbali ambayo Mungu kadiri alivyoweza kuwakarimia katika karama na huduma zao ndani yao. Lakini zaidi
Kwa upande wake, mratibu wa vijana wa kanisa hilo la Anglican Taifa, Mchungaji Paul Mahiza, amesema kuwa kwa sasa kuna changamoto kubwa malezi, kwani hakuna misingi mizuri ya malezi kuanzia ngazi ya chini, kiasi cha kuwa na sababu kubwa mmomonyoko mkubwa maadili katika jamii. Mwenyekiti wa vijana wa kanisa hilo Dayosisi ya Dar es Salaam, John Kibata, amewaomba vijana kujitokeza katika makongamano yanayoandaliwa na dayosisi hiyo, kwani yana mafundisho mazuri ambayo yanambadilisha na kumjenga kijana, huku baadhi ya vijana walioshiriki wakisema elimu walioipata itawasaidia katika maisha yao.
Ziko sababu nyingi za kushiriki, na focus yetu kubwa kwenye kusisitiza vijana ni kuwa kuna mambo ukiwa unashiriki, kwanza unajenga ufahamu wa mambo kadhaa yanayohusu masuala ya vijana, lakini pia na kanisa, lakini na jamii iliyo nje. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni sehemu ya vijana si kukutana na kushirikishana mambo yetu yanayohusiana na vijana, yawe ndani ya kanisa au yawe nje ya kanisa.
Lakini kwa utaratibu ambao ni mpana. Lakini pia ni sehemu ya kujenga marafiki ndani ya kanisa na sehemu nyingine. Kwa hiyo ni fursa hizo ambazo zinatokea kwenye makongamano hiyo.
Kwanza tumejifunza juu ya kijana kujitambua ndani ya kanisa, lakini jambo la pili, kijana kukua katika kiroho pamoja na kiuchumi.
Lengo kuu hasa la makongamano kama haya ni kuweza kutupa elimu sisi vijana, elimu ya Kikristo, elimu ya maisha na elimu yoyote ambayo inatuzunguka sisi vijana. Lakini pia ningependa kutoa
Shukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu tumekuwa wengi, na kama mwakani likitokea tena tuje kwa wingi, kwa sababu kuna mengi ya kujifunza.
Kanisa Anglican Dayosisi ya Dar es Salaam lina utaratibu wa kuwa na kongamano la vijana kila mwaka mara moja, ambapo kongamano hilo ni la 4 na limewakutanisha vijana 16,000. Na turejee hapa jijini Dar es Salaam. Mkutano mkuu wa 11 wa Umoja wa Kiinjili wa Kimisioni UEM uliofanyika jijini Dar es Salaam umehitimishwa kwa maadhimio makuu matano ambayo ni kuendelea kusimamia haki, amani, ustawi wa jamii pamoja na utetezi wa jamii, huku nchi mbalimbali zilizokumbwa na vita zikipewa kipaumbele kwa utekelezaji wa maadhimio hayo. Mkutano huo umekutanisha wajumbe zaidi ya 100 kutoka mabara matatu: Afrika, Asia na Ulaya. Umefanyika kwa muda wa siku 6 ukitanguliwa na mikutano awali ya kujadili masuala mbalimbali ya vijana, wanawake na wanaume kwa nyakati tofauti tofauti, ukienda sambamba na kauli mbiu Boriti katika jicho letu, neno kutoka kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 5. Mwenyekiti wa UEM Abednego Keshomshahara, ambaye pia ni askofu wa Kaskazini Magharibi Bukoba, amesema mkutano huo pia umejadili namna ya kuimarisha huduma ya Injili, kuimarisha mahusiano ya udugu na kuimarisha utetezi katika jamii.
Lakini vile vile tunaenda kuimarisha mahusiano ya udugu na vile vile tunaenda kuimarisha utetezi na shughuli nyingine za maendeleo kuhusiana na afya, elimu na mambo mengine yanayohusiana na mahitaji ya binadamu. Kwa hiyo tunashukuru shirika hili liko kwa ajili ya watu na maendeleo yao na kutangaza ufalme wa Mungu. Maazimio ni mengi, mojawapo ni kushikamana na watu wanaohangaishwa na machafuko ya kivita kama kule DRC Congo, kushikamana na wanaohangaika katika vita ya Ukraine, kushikamana na wanaohangaika kutokana na vita ya kati ya Israeli na Palestina na maeneo mengine kama ya Papua kule Indonesia. Kwa hiyo tuna na ujumbe wa kushikamana na wanaoteseka, wanaonyanyasika na ambao hawana amani na utulivu katika nchi zao.
Mkuu wa KKKT na askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa ametumia fursa hiyo kuwashukuru wajumbe wote kwa namna walivyoshiriki mkutano huo kwa pamoja na kumalizika kwa amani.
Ambao kwetu sisi umetuletea heshima nzuri, lakini pia kuitangaza nchi yetu na kulitangaza kanisa letu. Katika mkutano huu tumezungumzia mambo mengi, ikiwa ni pamoja na mambo ya uinjilisti, diakonia, utetezi na mambo mengine kadhaa. Kwa hiyo kuwepo kwa mkutano huu katika nchi yetu na mafanikio yaliyopatikana inawafanya mashirika ya kimataifa kama haya wakati wote kuichagua Tanzania kwa mahali pa kufanyia mikutano. Napenda nitumie muda huu kushukuru sana kila mmoja ambaye alishiriki katika kufanikisha mkutano huu. Mungu awabariki sana. Amina.
Baadhi ya wajumbe walioshiriki mkutano huo akiwemo katibu mkuu wa UEM Mchungaji Daktari Andar Palindugan na naibu katibu mkuu wa UEM kanda Afrika Mchungaji Dr. Ernest Kadiva amesema mkutano huo utakuwa chachu ya kupinga ubaguzi pamoja na kueneza Injili kwa watu wote.
Mada zimejadiliwa kama zilivyopangwa na watu wamejadili kwa kina na kutoa maamuzi yanayozingatia kauli mbiu ya mkutano mkuu. Na watu wamejadili hasa juu ya mambo ya ubaguzi, wakiweka mkazo wa kupinga ubaguzi, lakini pia wakiweka mkazo wa kuangalia haki na amani katikati ya jamii.
It is so great to see that communion of churches, people who are so far apart from one another on a daily basis, can come together and reflect on a topic and find out.
So we have discussed also several difficult issues as we have just experienced today regarding the women ordination, regarding the wars, regarding the climate action, and also regarding the decreasing of the Christians in Europe.
Mkutano huo unafanyika kila baada ya miaka 3 na hii ni mara ya pili kufanyika nchini Tanzania, huku dayosisi mwenyeji wa mkutano huo wa UEM ni Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Serikali kupitia halmashauri zote nchini zimetakiwa kuongeza uelewa katika jamii kuhusu utunzaji wa taka ngumu kuanzia ngazi ya familia ili kupunguza athari za taka hizo hasa kuelekea msimu wa mvua za vuli. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na meneja wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kanda ya Mashariki Kaskazini, Glory Kombe, wakati wa maadhimisho ya siku ya usafi duniani ambapo baraza hilo limefanya usafi katika hospitali ya Mwananyamala. Amesema ushiriki jumuishi wa utunzaji wa taka ngumu ni muhimu kwani itasaidia kupunguza magonjwa mbalimbali ya mlipuko, ambapo baraza hilo limekusudia kutoa elimu ya usafi na kushirikiana na serikali za mitaa.
Leo tupo hapa katika maeneo ya hospitali ya Mwananyamala. Tumefanya usafi katika eneo hili tukishirikiana na NGO na sisi kuweza kushiriki katika siku kusafi, yani ya usafi duniani. Leo ni siku ya usafi duniani. Kwa hiyo NEMC tuko hapa tukishirikiana na wenzetu wa Depo kufanya usafi, lakini pia kutoa elimu kwa jamii. Lakini pia katika mwezi huu wa Septemba NEMC imejipanga kutoa elimu kwa masuala ya usafi. Kwa hiyo tumeadhimisha, lakini tutaendelea kutoa elimu kwa kipindi cha mwezi mzima. Swala la elimu ya usafi wa mazingira linapaswa kwenda kwenye jamii.
Mkurugenzi wa taasisi za miradi ya mazingira Dar es Salaam Depo Humphrey Mlinga amesema wazalishaji wanapaswa kubuni chupa ambazo ni rafiki kwa mazingira ili kuondoa ombwe la kusambaa kwa taka ngumu.
Au kwa Kiingereza wanasema World Cleanup Day. Kwa mwaka huu 2025 sisi pamoja na wadau wa mazingira ambao tuko wengi hapa leo, tuko pia na Baraza la Usimamizi wa Mazingira la Taifa NEMC kwa ajili ya kuadhimisha hii siku, na leo hii sisi pamoja na wadau tumekuja kuadhimisha kwenye kufanya usafi hospitali ya Mwananyamala. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa ambalo limetukutanisha leo kwenye hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya usafi duniani. Tumekuja kufanya usafi kwenye maeneo ya hospitali, lakini pia na kutoa elimu kwa wananchi wanaozunguka maeneo haya ili kuweza kuwapa elimu ya kuto kuchafua mazingira na wawe wawajibikaji wa kwanza katika kuyalinda na kuyatunza mazingira.
Ikumbukwe kuwa Tanzania inakadiriwa kuzalisha taka kati ya tani milioni 14.4 hadi milioni 20.7 kwa mwaka, ambapo kwa wastani mtu mmoja huzalisha kilo 241 hadi 347, huku asilimia 50 pekee za taka hizo zinatupwa katika maeneo rasmi ikiwemo dampo. Askofu mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Tanga, Askofu Stephen Munga amefariki dunia leo alfajiri wakati akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Labininsia jijini Dar es Salaam.
Akitangaza msiba huo ambao umelipata kanisa, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa amesema Dr. Munga amefariki dunia alfajiri wakati akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Rabinsia jijini Dar es Salaam. Dr. Malasusa pamoja na kutoa pole amesema ibada ya kuaga mwili wa Askofu Munga itafanyika KKKT usharika wa Kunduchi siku ya Jumanne Septemba 23 na anatarajia kuzikwa Jumatano ya tarehe 24 Septemba 2025. Akizungumza kwa niaba ya familia, mke wa Askofu Dr. Munga, Mchungaji Dr. Anet Munga, amewaomba waumini kuendelea kuiombea familia katika kipindi hiki cha majonzi. Askofu Dr. Munga aliongoza dayosisi hiyo kwa miaka 19, 2001 hadi 2020, akiheshimika kwa msimamo wake katika haki, uongozi wa kiroho na huduma za kijamii. Alikuwa sauti ya maadili na mshikamano kwa waumini na jamii. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Na tuelekee kule mkoani Arusha. Viongozi wanawake katika nyadhifa mbalimbali Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wametakiwa kuwa na mipango kazi katika idara wanazoziongoza na kuhakikisha inatekeleza, huku wakitakiwa kuiombea mipango hiyo. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa idara ya jinsia, wanawake na watoto KKKT Luhekelo Sanga wakati akiendesha mada ya uongozi katika kongamano la wanawake wa jimbo la Masai Kati lililopo chini ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati mkoani Arusha.
Lakini jambo lingine ambalo wengi hatulifanyi, weka mpango kazi. Andaa kazi zako za kufanya. Niseme hivyo Kiswahili rahisi. Andaa kazi unazotaka kufanya. Nikiwauliza viongozi wa idara kwenye sharika, naomba mninyoshe mkono. Viongozi wa idara kwenye sharika. Jamani, si ndio? Ambaye mwaka huu nitaandaa kongamano la watoto au mafunzo ya watoto, si ndio? Weka pale kipengele kinachofuatia ni budget. Nilikuwa nimekiandika hapo. Weka pale gharama za kuwachukua watoto kwenye mitaa yote na kuwakusanya kwenye usharika wa Monduli mjini, si ndio? Ni hizi hapa.
Akifungua kongamano hilo, msaidizi wa mkuu wa jimbo la Masai Kati Mchungaji Ezekiel Megiro amewataka wanawake kutambua kuwa wao ni msingi wa maendeleo katika jamii na hivyo wawe wajasiri na wenye ndoto.
Mwanamke inapanda mbegu ya maendeleo. Taifa linapompa mwanamke nafasi linaweka msingi wa kizazi chenye maadili, elimu na mshikamano. Ndugu zangu wapendwa, katika kongamano hili tuondoke baadaye ya kongamano hili tuondoke tukiwa wapya, lakini wenye azma mpya ya kushirikiana.
Naye Mchungaji Peris Tumbi kutoka Dayosisi ya Kaskazini iliyopo mkoani Kilimanjaro amewataka wanawake kutambua kuwa wamepewa neema ya kuwa wanajeshi wa kulea hasa uzao wa kiume, hivyo watumie nafasi zao kurejesha watoto wa kiume katika maadili.
Hawataki kuwajibika, hawataki kuoa, wanataka kuolewa. Tuna vijana wetu wanataka kazi nyepesi nyepesi.
Kuona umuhimu wa kuhudhuria makongamano kama hayo, mwenyekiti wa idara ya wanawake jimbo hilo Priska Msele pamoja na mama mchungaji Ruth Megiro wamesema makongamano ya maombi kwa wanawake ni muhimu na yanaleta tija.
Au nakuwa na kusanyiko la wanawake katika sharika zetu 10, tuliona tuwe na kusanyiko la pamoja kwa wanawake kwa sababu tumeangalia haswa kwa wenzetu jamii za Kimasai hawapati nafasi, hawapati muda wa kuhudhuria makongamano haya makubwa ya dayosisi. Hivyo tukaona tuanze kwa kumfata mama huko ndani na kumwelimisha na kumweleza kwamba tunapokutana pamoja ni tofauti na wao wanapokuwa huko ndani ndani, lakini haswa swala la ukatili au swala la kutotambua nafasi zao.
Mazingira na hali halisi inavyoendelea, ninaweza kusema kwamba kina mama kupatiwa semina au kuwa na makongamano ni muhimu, kwa sababu sisi ni walimu, sisi ni walezi, sisi ni viongozi. Yaani mwanamke ni kila kitu. Kwa hiyo tumepewa nafasi kubwa sana. Hivyo kutokana na nafasi hii tuliopewa, lazima tuithamini. Tuithamini na tuitendee haki. Kongamano tumeitwa hapa.
Kutoka kule Arusha basi turejee hapa jijini Dar es Salaam. Wito umetolewa kwa jamii kutenga muda wa kuwaelekeza watoto juu ya ujio wa akili mnemba kama fursa ya kukabili masomo yao na kujikwamua kiuchumi na sio kuharibu taswira ya tabia na maadili ya Kitanzania na Uafrika wetu. Hayo ameyasema mkuu wa shule awali na msingi ya Jubilation iliyopo Bunju A jijini Dar es Salaam, Japhet Bisama, wakati akifanya mahojiano na Upendo Media kuhusu akili unde inachangiaje kumkuza mtoto katika uelewa na maadili.
Sisi kama Jubilation tunatazama teknolojia hiyo kama fursa na tumeipa jicho la pekee kuhakikisha kwamba mtoto anafundishwa na kuelekeza namna ambavyo ataitumia teknolojia hiyo kumpa maisha yenye mtazamo chanya kwa baadaye.
Mwanasaikolojia Dr. Anne Bukubu amesema kuwa kutambua umuhimu wa mabadiliko ya digitali, shule hiyo Pia imeweka utaratibu wa kushauri na kuimarisha watoto kisaikolojia ili kuweza kufikia ndoto zao za baadaye, huku Mwalimu Preselia Matthew akisema jukumu lao ni kutengeneza watoto wenye uwezo wa kujitegemea ili wakitoka waweze kuwa mfano bora kwa jamii.
Wanafunzi walioko mahali hapa tunawachukulia kama binadamu mwingine yote ambaye ana mahitaji ya kisaikolojia, mahitaji ya kijamii, mahitaji ya kielimu. Kwa hiyo kwa mkusanyiko huo basi sisi kama washauri nasihi tunafanya kazi ya kuwashauri wanafunzi namna ya kuenenda kwenye masomo yao, namna ya kuenenda kwenye jamii, namna ya kufuata maadili ya Kitanzania ukizingatia.
Na hiyo ni kwa sababu tunaandaa taifa na jamii ya ijayo. Kwa mfumo wa maisha tulionayo sisi kama shule ya Jubilation tunaona kwamba watoto endapo wanamaliza kwenye shule yetu waweze hata kujiajiri wao wenyewe.
Na tuelekee kule mkoani Kilimanjaro. Askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Askofu Dr. Frederick Shoo amesema kuwa kumekuwa na ongezeko la mafundisho potofu yanayolenga kuligawa kundi la Mungu na kusema ni muhimu kwa viongozi wa kiroho kuwa waangalifu katika kuongozwa na Roho Mtakatifu kwenye kufanya maamuzi.
Ni katika mkutano mkuu wa 17 wa jimbo la Hai uliofanyika katika viwanja vya usharika wa Hai mjini, jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro. Amesema kuwa ni vyema wakapima kwa makini kila jambo kabla ya kulitolea maamuzi, pamoja na kuilinda kanisa dhidi ya upotoshaji wowote unaoweza kuleta mgawanyiko au kuathiri imani ya kundi la Mungu.
Ninapenda kuambia tuko katika nyakati za hatari sana, nyakati ambapo kuna mafundisho ya kila aina, nyakati ambazo kuna watu wanajiibua kupinga kazi na huduma ya Mungu, nyakati ambazo watu wanakataa ukweli. Cha hatari zaidi ni watu kuchukuliwa na pepo wa aina mbalimbali, mafundisho haya na hawa watu wenye nia ovu wanaojiibua na kutaka kugawanya kundi la Bwana kwa kutoa mafundisho potofu. Ni tumaini langu na maombi yangu kwamba mtachukua na kutumia nafasi ya mkutano mkuu kuendelea kutafakari lile la kweli.
Akifundisha neno kuu la mkutano, msaidizi wa askofu Dayosisi ya Kaskazini Dean Deogratias Msanya amesema viongozi wa kiroho hawapaswi kuamini kila roho, bali wazijaribu kwa kumwomba Roho Mtakatifu aweze kuwafunulia.
Neno la Mungu linatuongoza kwamba ni kuomba Roho wake Mtakatifu atuwezeshe kupambanua. Soma waraka wa kwanza wa Yohana, andiko hilo mnalifahamu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anazungumza juu ya kutoamini kila roho. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo hapa ni mwongozo wa kupambanua. Na tunawezaje kupambanua? Ni kwa kumuomba Roho wa Mungu atujalie kuzipambanua zile roho ambazo zinakuja kwetu. Anasema msiamini kila roho, zijaribuni. Neno lile lile ambalo limetumika kwa Wathesalonike aliposema jaribuni mambo yote, na hapa pia anasema zijaribuni hizo roho.
Kwa upande wake, mkuu wa jimbo la Hai Mchungaji Biniel Malio amesema kuwa jimbo limeimarika katika mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwa na utaratibu wa kuwa na maombi na mafundisho mbalimbali katika makundi ya rika mbalimbali.
Jimbo limeendelea kuimarisha huduma ya maombi ndani ya sharika na kanda zetu. Tumekuwa na maombi katika ofisi ya jimbo kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Aidha, tumekuwa na huduma ya maombi ya mwezi Ya wenzi wa watumishi kila baada ya miezi mitatu, yakiambatana na mafundisho ya neno la Mungu, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wenzi katika kuibeba huduma ya wenzi wao ambao ni watumishi. Malengo ya idara hii yako manne. La kwanza ni kuimarisha mafundisho katika makundi mbalimbali ndani ya sharika zetu. Mbili, kuimarisha huduma ya uinjilisti ndani na nje ya jimbo letu. Tatu, kumalizia kazi ya ujenzi misioni ya Kondoa, na nne, kuimarisha huduma ya maombi ndani ya jimbo letu.
Nao wajumbe walioshiriki katika mkutano huo wamesema kuwa watakuwa mstari wa mbele katika kuyatekeleza yale waliojadili katika mkutano mkuu.
Nasema asante sana na Mungu aendelee kutumia wewe mkuu wa jimbo pamoja na ofisi yako pamoja na wachungaji wote na wanamkutano mkuu, maana katika utekelezaji wa haya ambayo yamepangwa, sisi wajumbe wa mkutano tutakuwa mstari wa mbele kuyatekeleza, na mkutano mkuu ujao tuwe tumepiga hatua zaidi kuliko tulivyo sasa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Akihimiza sana sasa kama sharika za jimbo la Hai kuwa hai kama lilivyo jina lake, kuwa hai kiroho, kuwa hai kimwili, na kuwa hai kimwili kwa maana ya kuhakikisha mambo ya kiuchumi, mambo ya kijamii yanatekelezwa kwa ukamilifu, kwa ubora na kwa viwango ambavyo vinalingana na jimbo hili ambalo ni kubwa katika majimbo ya Dayosisi ya Kaskazini.
Umekuwa ni mkutano wa baraka sana. Nitangulie kwa kupongeza kamati ambayo imekuwa na jukumu kubwa la kuandaa mkutano huu. Umekuwa ni mkutano wa tofauti na umefana sana. Nishukuru pia kwa msaidizi wetu wa askofu Mchungaji Deogratias Msanya ambaye amefundisha neno kuu lilotoka katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 21 ambao unatuasa kujaribu kila kitu na kupima lililo jema.
Mafundisho ya uongo yamekuwa na athari kwa waumini, kwani yamekuwa yakiwagawanya katika makundi na kuibua migogoro ya kiimani pamoja na kusababisha kutoelewana kwa Wakristo ndani ya makanisa mbalimbali. Kutoka hapa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni Rehema Abraham, Upendo TV.
Na kule mkoani Geita, mgombea ubunge wa jimbo la Bukombe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Doto Biteko amewaasa wananchi kushiriki katika zoezi la kupiga kura Oktoba 29 ili kuchagua viongozi watakaoweza kutimiza matarajio yao ya kuwaletea maendeleo. Amesema hayo wakati wa mkutano wa kampeni katika kata ya Liamba Mgongo wilayani Bukombe mkoani Geita, ikiwa ni sehemu ya kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Naye mgombea udiwani kata ya Liamba Mgongo Boniface Shitobero ameshukuru serikali kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa barabara, zahanati mbili, madarasa pamoja na vifaa maabara katika shule.
Nimekuja kuwaomba mnifanyie kazi moja, watu wa Liamba Mgongo, na hili nawaomba kwa unyenyekevu kama kijana wenu. Mimi na ninyi tunaaminiana. Naomba niwaombe jambo moja mnifanyie. Nataka mnipigie kura nyingi kwa rais. Mnipigie kura nyingi kwa rais. Mkapige kura zote kwa rais. Mkipiga kura nyingi mtanipa nguvu ya kuomba vitu vingi. Tunachotaka sisi ni maendeleo, sio maneno. Na mama huyu amefanya mambo mengi, unaweza ukamsikiliza kote anakohubiri. Huwezi kumsikia anazungumza watu, huwezi kumsikiliza anatukana watu. Kuna wengine wanamtukana wala hawajibu. Yeye anazungumza maji, yeye anazungumza barabara, yeye anazungumza shule kwa ajili ya watoto, yeye anazungumza maendeleo yetu na hali zetu, vituo vya afya vipate madawa, tupate madaktari. Na amesema akichaguliwa siku 100 ataajiri wataalamu wa afya na wengine watakuja Liamba Mgongo.
Naye mgombea wa udiwani kata Liamba Mgongo Boniface Shitobero ameshukuru serikali kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa barabara, zahanati mbili, madarasa na vifaa vya maabara katika shule za sekondari.
CCM oye!
Ndugu zangu, kwanza nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi sana za miradi kwenye kata hii. Nikianza ndugu zangu, tumeletewa fedha za barabara, tumetengeneza mabarabara karibu matano. Mpigie makofi Mama Samia na vigelegele. Lakini Mama Samia akatuletea na fedha zingine kwa ajili ya kufungua mabarabara mapya. Nani kama Samia? Lakini kwenye upande wa afya, ndugu zangu wapendwa, tuna zahanati mbili, lakini tuna kituo cha afya. Jamani, mnataka nini watu wa Jomba?
Aidha, amesema CCM ikipewa ridhaa ya kuongoza kwa miaka 5 ijayo itatekeleza miradi mipya katika shule na hospitali.
Lakini kuna shule shikizi pale Ifundi na penyewe ametuletea fedha kwa ajili ya kujenga darasa. Mama Samia oye! Biteko oye! Nani kama Biteko? Bukombe oye! Mama Samia oye! Basi niwaombe wapendwa wangu wazazi, siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025, mafiga matatu, tuanze na Samia, tuanze na Doto, mnamalizia na Shitobero. Tayari mtakuwa mshatupa kazi ya kufanya, sisi mnatudai maendeleo. CCM oye!
Na kule mkoani Songwe, shirika la umeme Tanzania TANESCO limeridhishwa na maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa Tanzania mpaka Zambia Transmission Interconnector TAZA kupitia njia za kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 203 kilomita Tunduma Sumbawanga ambao kwa sasa umefikia zaidi ya asilimia 79. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Lazaro Twange. Amesema mradi huo unalenga kuongeza upatikanaji wa umeme wa uhakika katika mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa na hivyo kuchochea maendeleo ya kiuchumi na jamii kwa wananchi wa maeneo hayo.
Kwanza tunashukuru serikali imetuwezesha sana kupata hela nyingi ambazo zinasababisha tuwe na miradi ambayo tunaitembelea sasa hivi. Kazi zinaendelea vizuri. Unajua shughuli za usimamizi wa miradi ni ngumu. Zina mambo mengi ambayo wakati fulani unaweza usiyatarajie wakati unafanya maandalizi, na ukienda sasa kwenye utekelezaji unakumbana nayo. Lakini muhimu ni kujua nafasi yetu sisi kama TANESCO ya kumsimamia mkandarasi na kutekeleza wajibu wetu, mkandarasi naye atekeleze wajibu wake. Kuna maeneo kadhaa kwenye njia hii ya TAZA, Sumbawanga, Tunduma na hapa, pamoja na njia zake za kusafirisha umeme, zote zinaendelea, na maeneo ya Pwani Kusini, Lindi, Mtwara na kwenye kuko vizuri. Mashine ya kuzalisha umeme ya Mtwara, mashine nyingine tumeifikisha hapo, inaanza kufungwa, itamalizika baada ya wiki 3 kuanzia sasa hivi, na kuongeza uwezo wa mashine iliyopo sasa hivi ili wenzetu wa mikoa ya kusini na wenyewe tuwapatie umeme wa uhakika na kuwaondolea makatizo ya umeme yanayosababishwa na kuwa na mashine.
Katika kituo cha kupooza umeme cha Malangali ambacho ni miongoni mwa vituo vitano vinavyotekelezwa chini ya mradi, ameeleza kuwa maendeleo yamefikia asilimia 36 na amemtaka mhandisi anayesimamia mradi huo kuongeza usimamizi kwa karibu na mkandarasi. Mbali na mradi wa njia ya kusafirisha umeme Tunduma mpaka Sumbawanga, mkurugenzi mtendaji pia ametembelea kituo cha kupoza umeme cha Iganjo kilichopo mkoani Mbeya, ambapo na kituo hicho cha Nkangamo kilichopo Tunduma mkoani Songwe, ambapo amewahakikishia wananchi kuwa TANESCO iko imara katika kutekeleza miradi na kuhudumia wananchi.
Maana ya kuwa na mkataba, maana yake kazi hiyo iishe kwa utaratibu ulioandikwa kwenye mkataba. Ulikuwa ni wito wangu kwa TANESCO staff tuhakikishe tunasimamia miradi hii inaisha kwa wakati. Tunajua wananchi wanasubiri miradi hii ikamilike kwa ajili ya utulivu wa huduma zetu kwenye maeneo yao, na waendelee kuamini kwamba tunajitahidi kadri tunavyoweza kuhakikisha miradi hii inaisha kwa wakati na sababu za uwepo wa miradi hii zitimie.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, kisha nitarejea hapa basi kwa ajili ya habari za kimataifa. Tafadhali usiondoke.